Jeshi la adui lilikuwa linaongozwa na Khalid ibn al-Walid, jenerali mtata sana. Akatumia hadaa, akafanya anaondoa jeshi lake, wanarudi zao Maka. Wale walioambiwa hapa msishuke wakashuka, na wamepewa kiongozi. Kiongozi wao kawaambia, jamani, nyinyi mnatambua jukumu lenu, mmeambiwa hapa tusishuke. Wakasema, nyinyi hamkumfahamu Mtume. Mtume alikuwa anamaanisha tusishuke wakati maaskari wapo. Maaskari washakimbia wale, vita vimeisha, watu wanagawana ngawira kule chini, sisi tunakalia nini huku juu? Kwa hiyo kilichowadanganya ni ngawira. Ndio hiyo kuomba kheri kwa binadamu. Mwingine lengo lake ni yale mafao ya dunia. Wachache wanaoona mbali. Wakati mwingine mafao yanajitokeza, lakini ujue kwamba huu ni mtego. Tukishughulikia mafao, yani hapa tunafeli kwenye jambo kubwa mno. Wakashuka baadhi yao juu, wakabakia wachache. Khalid kumbe kacheza hadaa, kaenda kuzunguka huko, karudi. Alipoona wale wanashuka, akazunguka akarudi, wakawaweka kati Waislamu. Mtume mwenyewe ndo siku hiyo vita hiyo alipigika mpaka akajeruhiwa, taya imevunjika, damu anatoka, kapigwa kwa kitu kizito, meno yake yamekatika ya mbele, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Alafu wakatangaza maadui, tushamuua Muhammad. Kumbe walimuua mtu kidogo kwa sura anafanana na yeye, wakatangaza tumeshamuua Muhammad. Waislamu waliosikia Muhammad kafa, na wao wakavunjika moyo, wakaanza kukimbia ovyo. Sasa jamani, mbona mnakimbia? Rudini. Wanaitwa lakini hawasikii wito, wanasema kama kesha kufa jamadari wetu hapa hakuna cha kukalia, hawa jamaa hatuwawezi. Allah anasema kwenye suratu Ali Imran, baada ya hawa Waislamu waliopigika sasa wakapata madhara makubwa kwenye vita hivi, walihoji ilikuwaje yakatufika haya na Allah akatuahidi sisi ushindi. Allah akasema yuko pamoja na sisi, alafu tuko pamoja na mtume wake, kwa nini yakatufika haya? Wanatafuta sababu. Allah akawajibu walivyosema, anna hadha, yalitufikaje haya? Akawaambia huwa min indi anfusikum, yaliyowafika yanatokana na nafsi zenu wenyewe, kosa lenu wenyewe, kwa sababu laqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah alikuthibitishieni ahadi yake, kasema kweli alipoahidi. Mwanzo si mlifanya vizuri, mkaelekea kupata ushindi wa mapema tu. Allah alisadikisha waadi wake, mlifanya vizuri mwanzo. Hata idha fashiltum, mlifanya vizuri mpaka pale mlipopatwa na woga, baada ya kutoka taarifa mtume keshauawa na sasa hivi hakuna aliyebaki, wote wakatimka, uoga ukawashika. Watanazatum fil amri, mkawa nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnazozana kwenye jambo lenu, mahala tete kabisa pa vita, wanajeshi wazima, mkagawana, mkafarakana, mkawa na nizaa. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kosa lingine kubwa, muliasi amri ya kiongozi wenu baada ya kuonyeshwa vitu mnavyovipenda. Ngawira wameshuka, ghanima ghanima ghanima. Kwani hivi vitu si vina mgao? Si walioshiriki wote wanapata hisa zao? Mnakimbilia nini na mshaambiwa nyinyi msishuke? Ina maana zikiokotwa watagawana wachache, nyinyi mtakosa, na mmeshiriki vita na mmeplay role kubwa. Lakini akili ya binadamu imeona washuke waje wawahi na wao kule chini, wakapigika, wakamjeruhi mpaka mtume wa Mungu. Maana wao ndo sababu ya kujeruhiwa mtume, na lengo la maadui wamuue kabisa. Kakaa na watu wachache, watatu tu ndo walokaa wakamuhami mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemzunguka wakamuhami. Lakini maadui lengo lao siku hiyo wammalize kabisa. Sababu Allah akawapa hiyo, laqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah alikusadikishieni ahadi yake, ilikuwa mshinde na mlielekea kwenye ushindi, hata idha fashiltum, mpaka mlipoingia woga, kwa sababu mlioitengeneza wenyewe. Watanazatum fil amri, mkagombana kwenye jambo lenu, safu yenu ya ulinzi ikadhoofika. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya Allah kukuonyesheni mnachokipenda. Kwa hiyo kosa lenu, minkum man yuridu dunia, kati yenu nyinyi ni Waislamu, haijakanwa imani yenu, ni waumini, lakini minkum, kati yenu nyinyi waumini, man yuridu dunia, wako wanaopenda dunia. Dunia ndo kipaumbele chao. Sasa dunia ikiwa kipaumbele inakublock na mafanikio ya akhera. Maana mafanikio ya akhera siku zote huwa yako mbali, hutaka mwenye akili huyaangalia kwa kina. Ya dunia ndo yanaonekana karibu karibu. Minkum man yuridu dunia, kati yenu nyinyi wako wanaopenda dunia, dunia ndo chaguo lao la kwanza. Wa minkum man yuridu al-akhira, na kati yenu ndio wako wachache ambao wao kweli wanataka akhira. Thumma sarafakum anhum, halafu baada ya mtihani mgumu uliokufikeni pia Allah kawasaidia, kakusaidieni kwa kuwaepusha wale maadui zenu, akawaondoa. Liyabtaliyakum, alilifanya hili Allah kukupeni mtihani wake. Mistake yoyote tunayofanya kwenye dini, gharama yake tutaiona tu. Mnanifahamu eh? Kosa lolote tunaloifanya, japo sisi tutalidogosha tulione dogo, gharama yake kosa hilo tutaiona tu kwenye maisha yetu ya kawaida. Yaani tunaweza tukaanza jambo tukafikia hatua nzuri likawa linatia sura, pakatokezea kijimtihani chenye maslahi ya dunia kikavuruga yote tuliyoyafanya, tusifikie lengo. Kwa hiyo tunaomba shari kwa yale tunayoyafanya, yale tunaomba shari kama tunaomba kheri vile, kwa sababu dunia tunaiona iko karibu, ndio umuhimu wetu, ndio kipaumbele chetu, na akhera huwa tunaitelekeza kwa sababu kama tunaona hadithi za kutunga si kweli, hatuamini vizuri. Sasa tunatakiwa tuwe makini upande huu. Kama kweli tunataka akhera, basi tunatakiwa akili zetu ziwe makini, tutulize nadhari zetu, tujipange kutafuta yale ya akhera. Na kwa sababu tuna adui shaitani, hafi, hajafa, yupo. Shaitani hapendi kuona tunaenda kwenye mafanikio, ndo huleta vile vijisababu akatuharibia. Kwa anayefahamu anachokifanya, mitego midogo midogo hanasi, anajua hili ijapokuwa moyo wangu wote uko hapa, hili halina kheri, mimi nataka niende kwenye lile kule. Moyo unanisukuma nitake hili, lakini hili linaniharibia lile. Sasa hilo la huko japokuwa liko mbali, lakini ndio lengo kuu. Si tunataka akhera? Maisha ya duniani ni mtihani, maisha mafupi tu ya mpito.